Wewe hata hufai kuongea.
Maliza. Kwa nini nisiongee? Huyu ni rafiki yangu chanda na pete. Mbona nisiongee?
Wewe ngoja, huyu ni rafiki yako?
Lazima niongee. Huyu ni rafiki yangu chanda na
Mm.
Ni huyu alinipeleka hosi wakati nilikuwa naugua.
pete.
Ni huyu.
Eh, na sasa lazima niongee. Na mbona anajua alimpeleka hosi? Ni nini ameleta hapo?
Juu wewe uko ng'ambo huko unajua huyu ndiye alikuwa anani.
Ah, ngoja. I thought aya, tulia kidogo, tulia kidogo.
Ameleta hapo statement za nini sasa?
Nilikuwa nadhani hii issue ni ya familia. Sasa hata nilikuwa nadhani labda wewe pia ni among the familia.
Mimi huyu ni rafiki yangu na tunapendana, huyu hata ako kama sister yangu.
Huyu ndiye alinipeleka hosi.
Na sasa hii mambo ya hawa hii ya familia unaingililia kama na
Naingilia juu huyu aliniambia ni mgonjwa, unasikia? Na mimi ndio nilipeleka hosi. Juu huyu anajua ukweli.
Wewe
Ameleta statement za nini?
sawa.
mtumishi kwanza huyu niko naye na uchungu.
Uko na nini na uchungu? Uko na nini na uchungu na nini?
Guys, tulia, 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 tulia.
Tumishi. Ako na mimi na uchungu na nini?
Tulia, tulia, tulia kwanza. Aya, tulia.
Ako na mimi na uchungu na nini?
Tulia, tulia, tulia.
Wapi?
Pole pole, solve this. Hii issue tuna solve pole pole.
Una mimi na uchungu ya nini?
Kaa pole pole, kaa pole pole.
Pole, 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 tafadhali.
Ameleta hapa vitu kueleza vitu gani hapa?
Wacha tusolve pole pole.
Ameleta nini akiniambia hapa?
Nimeleta kumtumishi solve.
Kwanza mimi huwa sionyeshi mkono. Ukinionyesha hivi mkono.
Hapana.
Umeleta Umeleta
Hmm? Ndio.
Umeleta pesa yako nipige. Kaa chini, kaa chini.
Mauchungu na ananionyesha vidole. Anajua mimi ni nani na nimetoka wapi?
Sawa, pole, sawa, sawa.
Anajua nilizaliwa.
Mtumishi.
Sionyeshwangi kidole mtumishi.
Pana, wewe pia unaenda sana.
Sionyeshi kidole mimi.
Hello, hello, hello guys, karibuni sana kwenye Shiba Mango channel. Aha, it's your guy Rustin mwenyewe. Today, remember to like, share, subscribe, drop that beautiful comment tujue unataka tukue wapi next guys. So leo niko na warembo hapa. On this end niko na Janet. Janet, how are you?
I'm fine.
You're doing good?
I'm good.
Karibu sana.
Asante.
Yes, of course on my hand niko na none other than Nancy, karibu sana.
Nancy. Asante.
Usikuwe serious hivyo.
Niko sawa, niko sawa.
Hmm?
Hivyo ndio huwa nakuanga, niko sawa.
Eh. Hey, yani unakaa ni kama unataka kusmile lakini hausmile.
Niko sawa.
I hope hujakuja vita.
Vita.
Eh?
Kama kunaweza inaweza tokelezea pia inakuwa tu. Hakuna shida.
Hapana, tutaki vita hapa. Sisi ni watu wa amani.
Ni sawa.
Asante. Aha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucy.
Okay.
Yes.
Karibu sana Lucy.
Asante sana.
Yes. Thank you. Guys, mnasikia wanaongea na energy. Aha. So without wasting much time guys, Janet. Najua nimekupanga, nimeishi kukuambia hivi hivi, finally you are here. Yeah. So ni nini hii ulisema kwamba ikipita leo hujui utaokotwa wapi? Ni nini hii inakusumbua Janet?
Kwanza nimeshukuru sababu nimekutafuta na umetokelezea. Nimeitana na ukaitika. Na nilikutafuta sababu ya uchungu yenye niko nayo kwa roho.
Mm-hmm.
Niko na uchungu sana, isiponiondokea kwa ukweli naweza okotwa kwingine, kwa dunia ingine. Ndio maana nimekutafuta. Na nimeshukuru sana sababu tuko hapa wote. Huyu sister yangu sana sana.
We, ulikuwa unataka nitafutiwe?
Eh,
Mbona ulikuwa unataka nitafutiwe?
utajua leo.
Nataka unieleze leo. Hiyo hasira yenye ulikuwa nayo nataka leo umalizie.
Nitakuelezea though. Though sina haraka lakini nitakuelezea leo.
Ne. Nataka uniambie sasa tumalizane hapa mbele ya mtumishi.
Sawa na mtumishi.
It's okay. Sawa, sawa. Hasira tusikuwe na hasira. Okay? Usikuwe na hasira.
Mbona anasema alikuwa ananitafuta na kuna mshida?
Lucy, nilikwambia wachana na huyo. Tutadili na yeye. Mimi ndo nilikwambia wachana kunionyesha kidole.
Wewe hata usiongee. Wewe hata usiongee.
Yes,
Nimesema tulia, tulia.
Guys.
Mimi ndio tutadili na yeye. Wacha elezee pastor chenye imemleta hapa.
Eleza kwanza ndio tusikie.
Eleza.
Mshanyamaza niongee.
Tumenyamaza tunakusikiza wewe.
Wewe ndio unatunyamazisha. Ongea chenye kimekuleta hapa ni nini?
Ne.
Ongea tukusikie.
Ongea sasa hivi tumalizie shida.
Unajua nini mtumishi?
Yes.
Acha tu niongee. Huyu sister yangu huyu nimempenda sana. Nilimbeba kwa roho kama mtu anaweza beba dadake. Kwa sababu gani? Sababu ziko mingi sana. Ya kwanza, alinipea first priority. Alirudi chini, mi ndio nikaelimishwa na wazazi wetu. Tulikuwa tu wawili hivi, mimi na yeye tu. Mamangu hakuzaa watoto wengi, ni tu mimi na yeye. Na sababu ya first priority yenye alinipea, tulikuwa tunaenda shule wote, lakini sababu ya kukosa hela alinyenyekea chini, mimi ndio nikaenda shule, nikaenda hadi chuo kikuu. Hiyo nimeshukuru sana.
Of which ndio maana nimempea heshima ya kwake. Hata ukiona kama analeta vurugu, nimenyamaza.
Ungekuwa umenipea heshima ungenitafuta kama uko na shida na mimi. Mbona unaenda kwa mtumishi kwanza?
Nilienda kwa mtumishi sababu sitaki tupigane vita. Ndio maana unamuona hapa. Sikuwa nataka vita.
Wakati ulikuwa unamtafuta, si ulikuwa na namba yangu? Na mimi ndio nilifanya ukielimisha wa kwanza. Si mimi ndio nilikupea hiyo first priority kwanza.
Najua. Hiyo najua, ndio maana nimemtafuta.
Na mbona sasa hivi huwezi nitafuta? Mbona sasa huwezi nitafuta ukiwa na shida unatafuta mtumishi?
Si ndio hiyo umetafuta umekaa hapa chini? Kwani
Ungeniambia kwanza venye tulikuwa tunaongea.
Wacha tusikize ni nini anaambia pastor. Ngoja tusikize ni vitu gani ameleta kwa watumishi.
Hebu eleza.
Tusikize.
narudi chini sababu yeye ni mkubwa wangu. La sivyo ni Mungu tu. Ilikuwa hivi mtumishi. To cut the long story short, sitaki niseme mambo mengi. After kwenda chuo kikuu, kazi ilikosekana. Dadangu alikuja, ni yeye alikuja na idea kama naweza enda ng'ambo. Tukaongea na wazazi. Kulibaki tu na shamba moja hivi apart from pale penye wazazi wangu wamejengewa. Tulikaa chini kama kifamilia, tukaelewana. Hiyo shamba ikauzwa, nikapata visa, nikaenda ng'ambo Dubai kikazi ya ualimu. Of which nilifanikiwa, nikapata visa, nikapata passport, nikaenda ng'ambo. Kufika huko nilianza kazi immediately. Sikubabaika. Nilipata kazi immediately, nikaanza kazi. Nilifanya kazi miezi kagonga, nikapewa mshahara. Sister yangu huyu ndiye alikuwa wa kwanza kujua nilipata mshahara. Hata sikupigia mama, hata sikupigia dada. Ni yeye ndo nilimpigia.
Ulikuwa unanipigia wakati ulikuwa unaenda huko, ni mimi ndio nilikupea hiyo first priority. Lakini wakati ulikuwa unaushiwa shamba, hiyo shamba uliuziwa sababu ya kwenda ng'ambo. Sasa unafaa uende huko usaidie watu wenye wamebaki nyuma. Ndio maana nilikuwa nakupigia unisaidie kulingana na shida nilikuwa nayo.
Ni sawa. Hivyo venye umeisema ni sawa. So ni hivi. Vile nilimpigia simu nikamueleza nishapata mshahara, nikamuuliza unaona tufanye aje? Tuanze na wapi? Sababu tulikuwa na projects mingi zenye tulipanga. Akaniambia tulia tu, usitumie hiyo pesa, weka tu nitakuelezea. Mi kama mdogo nilitii, nikaweka pesa. After wiki mbili ananipigia simu na sauti yenye iko chini kama akilia, dadangu, aki nimelemewa, niko hosi. Nikamuuliza uko hosi kuna nini? Eti nimekuwa mgonjwa. Aje na tumeongea na wewe tu, hata haijapita wiki tukiongea, mbona hukuniambia uko mgonjwa? Eti nilikuwa mgonjwa though, lakini haikuwa imezidi. So sikuwa na haja nikuambie, lakini saa hii imezidi, ndio maana nimekupigia. Nikamwambia ni sawa. Madaktari wamepata shida ni gani? Eti nilishika mimba though iko nje ya mfuko. So inatarajiwa nifanyiwe upasuaji itolewe tu, hakuna venye naweza lea mimba. Si ulisema hivyo?
Nilisema hivyo kulingana na shida nilikuwa nayo. Niliona hizo projects ziko mbele. Better tusongeshe juu mimi uhai ndio kitu ya kwanza. So nilikuwa naona unisaidie unifanyie upasuaji at least tukuwe sawa ndio tuendelee hizo projects.
Eh, hiyo ni sawa. Ulisema hivyo na mimi pia nilitii. Tuliona uhai kwanza ndio hizo zingine zifuate. Ndio maana nilituma pesa. Venye alinipigia simu mtumishi na roho yangu ya unyenyekevu, nilimuuliza wanataka pesa ngapi? Akaniambia hiyo surgery inachukua kitu 120,000. Na mimi mshahara yenye nilikuwa napokea niliambiwa starting salary ni 150,000.
Kwani ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa mwalimu
Oh.
wa Kiingereza. Hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya. Starting salary niliambiwa ni 150K. Of which hiyo ndio pesa nilipokea. Akaniambia surgery nataka 120. Na nikasema ni uhai kwanza, hadi niliongezea 10 juu. Nikatoa 130 sababu najua hiyo 120 itakuwa ya hosi na hiyo 10 atafanya nayo 1 2 3 sababu mtu mgonjwa pia anafaa kule.
Kitu yenye unasema ni ukweli, lakini kulingana na hosi nilikuwa, hiyo hosi ilikuwa expensive. Nikaona hakuna haja tusumbuane tena, niambie wazazi watusaidie wauze tena shamba ingine na huko ng'ambo. Wewe ndio ulikuwa unafaa usaidie. Ndio maana wakati ulikuwa unaenda ng'ambo nilikubali uende, nilikuwa najua utakuwa unasaidia watu wa nyuma.
Na sasa kama ni ukweli, ameleta kwa mtumishi ya nini?
Ndio
Kama mlikuwa ni ukweli uko hosi na ulimwambia, ameleta kwa mtumishi amsaidie na nini?
ni kama aniamini, so ndio maana ameleta kumtumishi ampea mawaidha. Nikawa atuamini.
Mimi nanyenyekea. Nanyenyekea, mtaacha tu nimalize.
Maliza, maliza tusikie
Maliza.
Wewe hata hufai kuongea.
maneno yako, maliza. Kwa nini nisiongee? Huyu ni rafiki yangu chanda na pete. Mbona nisiongee?
Wewe ngoja, huyu ni rafiki yako?
Lazima niongee. Huyu ni rafiki yangu chanda na
Mm.
Ni huyu alinipeleka hosi wakati nilikuwa naugua.
pete.
Ni huyu.
Na sasa lazima niongee. Na mbona anajua alimpeleka hosi? Ni nini ameleta hapa?
Juu wewe uko ng'ambo huko unajua huyu ndiye alikuwa anani.
Ah, ngoja. I thought aya, tulia kidogo, tulia kidogo.
Ameleta hapa statement za nini sasa?
Nilikuwa nadhani hii issue ni ya familia. Sasa hata nilikuwa nadhani labda wewe pia ni among the familia.
Mimi huyu ni rafiki yangu na tunapendana, huyu hata ako kama sister yangu mimi.
Huyu ndiye alinipeleka hosi.
Na sasa hii mambo ya hawa hii ya familia unaingililia kama na
Naingilia juu huyu aliniambia ni mgonjwa, unasikia? Na mimi ndio nilipeleka hosi. Juu huyu anajua ukweli.
Wewe
Ameleta statement za nini?
sawa.
mtumishi kwanza wewe niko naye na uchungu.
Uko na nini na uchungu? Uko na nini na uchungu na nini? Mtumishi.
Tulia, tulia, tulia.
Ako na mimi na uchungu na nini?
Tulia, tulia, tulia kwanza. Ah, tulia.
Ako na mimi na uchungu na nini?
Tulia, tulia, tulia.
Kwa wapi?
Hii issue tuna solve pole pole.
Kuna mimi na uchungu ya nini?
Kaa pole pole, kaa pole pole.
Pole, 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 tafadhali.
Amekuleta hapa vitu kueleza vitu gani hapa?
Wacha tusolve pole pole.
Ameleta nini akiniambia hapa?
Nimeleta kumtumishi.
Kwanza mimi huwa sionyeshi mkono.
Solve.
Ukinionyesha hivi mkono.
Hapana, wewe umeleta bishi yako nipige.
Hapana.
Umeleta bishi yako nipige, si ndio? Umeleta bishi yako nipige.
Kaa chini, kaa chini.
Umekuja.
Mauchungu na ananionyesha vidole. Anajua mimi ni nani na
Wacha
Sawa, pole, sawa, sawa.
nimetoka wapi? Anajua nilizaliwa.
mtumishi.
Sionyeshwangi kidole mtumishi.
Hapana, wewe pia unaenda sana.
Sionyeshi kidole mimi.
Kaa chini pia wewe.
Nimeenda sana.
Mbona unaenda kwa ungetafuta.
Mimi nimeenda sana.
Aeleze chenye kimemleta, si mambo ya hosi ya hosi.
Mimi nimeenda sana. Ni sawa.
Sawa.
Ungenitafuta ndio ukuje kumtumishi.
Sawa, sawa.
Umekuja na bishi yako ni alete vurugu hapa, si ndio?
Mwambie
Kaa chini.
Tulia.
asinionyeshe kidole.
Janet, Janet, tulia.
Mwambie asijaribu kunionyesha kidole mimi.
Sawa, sawa.
Mwambie hapo.
Sawa, nishakuwa sawa. Sawa, relax. We. Wa! Tulieni. Hatujakuja hapa vita tafadhali.
Mimi ndio sionyeshi kidole. Mimi huyu ndio aliniita nimpeleke hospitali.
Sawa. Sawa, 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 sawa. Pole. Sawa. Janet, relax. Relax. Sitaki vita guys, please.
Ameleta beshte yake ni vurugu.
Hapana, wacha hasira wewe pia. Tulia. Ukishakuja kumtumishi unatulia. Mtumishi akutatui issue.
Mimi nashangaa ni nini kimemleta kwa Nashangaa hii.
Na by the way,
Mnaniita, mnanipigia simu ati Lucy kuja kuja na kuja kufanya nini hapa? Kuonyeshwa vidole pa mtumishi. Na kupea heshima kama pastor.
Huyu ndiye ako na kelele. Sasa anaona ako juu, anaona ako Dubai alipanda ndege anatudharau.
Ati naonyeshwa vidole. Za
Akisi.
Usitudharau. Juu sisi ndio tulifanya ukaenda huko.
Akisi.
Usitudharau.
Hadi vitu nimekufanyia unasahau, si ndio?
Kama si mimi kukufanyia favor, ungeenda huko. So usinidharau.
Na si mimi pia nimekusaidia, sijakusaidia mimi.
Unanisaidia na mbona umekuja kumtumishi unatangaza? Ukisema ndio unatangazia wapi? Ungenyamaza, ungenitafuta.
Ni sawa. Mtumishi, nimetulia tu sababu yako. Kama si wewe, ningekuja na polisi na wawe aweke ndani nimuone.
polisi, mbona ungetangulia polisi? Mbona ungetangulia polisi umetangulia kwa pastor?
Pole. Tafadhali.
Nimetangulia kwa pesa sababu napenda amani.
Unapenda amani.
Amani gani? Na bora watoto nyumbani.
Sasa kama unapenda amani, kidole ni ya nini kunyoshea watu?
Kidole cha nini?
Kidole ni ya nini kunyoshea watu? Wewe unapenda amani. Kidole ni ya?
Kwa hivyo unataka vita?
Sawa, pole, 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 pole.
Na hata tukianza vita mtaweza.
Utaweza.
Tunawezana?
Usione hizo pesa zako zitakusaidia.
Unajua
Janet, Janet, relax. Tulia.
naheshimu huyu sisi walai.
Hata mimi nakuheshimu, hata mimi nakuheshimu.
Na kuheshimu, lakini
Lakini usipanda ndege uko ng'ambo.
kitu umenifanyia si vizuri.
Usinidharau.
Amenikasirisha.
Kitu
Kwani ulinisaidia
Ati ananionyesha kidole.
umenifanyia si vizuri. Mtumishi, acha nimalize hii story.
Amenikasirisha.
Sawa, sawa.
Unajua wanadhani wako hapa kwa mchezo mchezo tu.
Na mtumishi mkanipigia simu. Hizi ni vitu mlikuwa mnanipigia simu.
Sikiza.
Hizi ndio mlikuwa mnanipigia simu. Nikuje hapa kwa nini? Kuonyeshwa vidole. Na mimi nilikuwa msaidizi. Nilikuwa nasaidia nipeleke huyu sister yake hosi.
Wewe hiyo ni yako, ulikuwa unasaidia biashara yako, yeye haikuhusu.
Kama nataka pesa yako niambie nikurudishie.
Unamrudishia nini na sister yako?
Naweza mrudishia, kama nataka naweza mrudishia.
Relax, relax.
Mtumishi, ilikuwa hivi. Si alinipigia simu akosi, nikatuma pesa. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Ikaenda hivyo. Ya pili, Nikapata tena mshahara. Hiyo ni miezi ya pili. Nikapata tena mshahara. Hiyo nilishajua hadi tukaongea kwa simu asha recover, akaniambia ako sawa, kila kitu iko sawa. Na sasa nikamwambia mshahara ya pili, nikamwambia tuanze project zetu zenye tulifanya nini? Tuliweka chini nikienda ng'ambo. Kuna shamba tuliongea na yeye.
Hiyo shamba nilikuwa na loan. Hiyo pesa ulituma ya OC, sikuwa nimelipa yote. Watu wa loan walikata. So venye ulituma pesa walikata. Hiyo pesa ulituma ya pili, hiyo ya mshahara yako ya pili, nikalipa loan. Ukuwe ukijua hivyo.
Mbona hukuniambia? Hakuniambia kuhusu mambo ya loan.
Huku niambia venye ulituma hiyo pesa ikakava hiyo loan. So unajua hiyo shamba yenye unasema, hiyo project tutaenda ni next.
Mtumishi, kwanza ya kwanza mambo ya hosi, jua ilikuwa uongo.
Ilikuwa ni ukweli. Huyu rafiki yangu alikuwa.
Ilikuwa ni uongo.
Si wewe ndio ulinipeleka hosi?
Ilikuwa ni uongo.
Si wewe ulinipeleka nikiugua?
Nilikupeleka. Nilikupeleka hosi.
Nilifanyia operation 120.
Na kama ni uongo ulituma fare nini?
Nilifanya uchunguzi, nilifanya uchunguzi yangu, hiyo
Ulituma pesa ya nini?
Nilifanyia operation, nilifanyia operation.
kitu ilikuwa uongo.
Ama unataka nikupe hizo ni details?
Ah, hapana.
Mtumishi, hiyo kitu ilikuwa uongo.
Ule sawa. Ngoja. Ulienda usi?
Nilienda hosi.
Wapi documents?
Nitakuonyesha.
Ziko?
Nitakuletea, ziko kwa nyumba.
Alikuwa amejua kuna nini, unataka kumaliza document ndiye akabeba.
Sikuwa najua tunakuja hapa. Eh.
Alikuwa ashajua. Document ziko kwa nyumba.
Ziko kwa nyumba, labda tuende kwa polisi.
Angebeba, alijua unataka kuja kumwanika hapa ya kwamba ulimpeleka hosi.
Pole pole.
We mbona unaongea sana?
Wewe
We
Huyu alinipeleka, huyu alinipeleka.
Na huyu alikupeleka. Huyu
Ulikuwa nikienda, ulikuwa. Ulikuwa.
walai huyu si rafiki mzuri kwa sister yangu huyu.
Ukweli.
Huyu ni rafiki yangu, nampenda. Ni rafiki yangu.
Sana zaidi.
Eh, mpende, mpende kabisa hata kushinda dadako, mpende, endelea kumpenda lakini
Nampenda juu ndiye alinipeleka hosi. Kama si yeye ningekufa. Kama si yeye, hakuna mtu angenipeleka juu mama amezeeka.
unajua nini mtumishi? Huyu sister yangu vile naisema ni uongo, ni uongo. Hakuenda hosi. Nilifanya uchunguzi. Huyu hakuenda hosi. Pesa nilituma ya kwanza. Pesa nilituma ya pili ya kununua nayo shamba. Eti anasema mambo na loan, hakuniambia. Hiyo ni ya pili.
ulimtumia pesa ngapi hii ya pili?
Ya pili tena nilituma mshahara yangu yote. Hata sikubaki hata na shilingi.
Ngoja. Ulipokea pesa?
Nilipokea 120.
Hata ndio hii hapa. Nilimtumia.
120 na analipa 150. So inamaanisha alikudanganya, alilipa 120.
Alidanganya. Huyu ni muongo.
Sasa mbona unadanganya?
Mbona umekuja kudanganya kwa mtumishi?
Unalipa 150, unatoa 120, unasema umetoa ya.
Wewe nilikutumia 150.
Ulitumia 120.
Nilikutumia 150. Bado niko na messages, huwa si delete. Huwa si delete messages.
Ulitumia 120. Ulitumia 120.
Yaani unakataa kitu inaonekana.
Hapana.
Unakataa kitu inaonekana.
Hiyo pesa basi ni wao wageni walikata. Mimi niliona 120.
Unakataa kitu inaonekana.
Hiyo message ndio iliapia kwa simu yangu. Hiyo ndio niliona. Hiyo ingine basi walikata.
Oh, walikata.
Eh, niliona hiyo 120.
Unaona uongo inaongezeka tu hapa mtumishi.
Lakini ona, si hapa naona ni kama naona alitumia 150 sijui.
Achana na huyu jamaa.
Mimi niliona hiyo 120. Hiyo basi walikata.
Alituma 150.
Hiyo 150 ni yake.
Sasa sisi yake anamwambia ukweli
Hiyo ni uongo.
Hiyo 150 yenye iko hapo, hiyo ni yake, ni yeye ameweka.
ya kwamba alipata. Yeye alipata 120.
Mimi sijui hiyo.
Sasa inamaanisha alikatwa.
Si unaona nazidi tu na uongo.
Mimi hiyo sijui.
We?
Mtumishi, hiyo sikuona. Mimi hiyo sijui.
Haujui.
Hapana. Hiyo unaniwekelea.
Unaona naongeza hata sira inazidi tu kupanda wale.
Hiyo sijui. Hapana, mimi hiyo sijui. Mimi hiyo sikuona.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Sasa hii anasema mambo ya loan.
Hiyo loan nilikopa sababu venye ulienda huko.
Na hakuniambia.
Mshahara yako ya kwanza ulinitumia nikaenda nao si watu wa loan pia wakakata. Sasa venye tulikuwa tuna survive kukula, kuvaa.
Hii loan hebu tuanzie na hii hapa. Hii loan ulifanyia nini?